Baada ya kukabidhi vihori hivyo, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri kwa nyakati tofauti hapa kisiwani Pemba amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imejipanga kuendeleza zao la mwani ili kwa wakulima hao waweze kupata tija zaidi.
Nadhani kwamba vihori hivi vitasaidia sana kuwapunguzia mzigo wakulima wa mwani. Kubeba mzigo kichwani sasa itakuwa umechukuliwa na vihori hivi. Lakini pia tunatarajia kwamba wakulima wa mwani baada ya kupata vifaa hivi na vinginevyo wataongeza uzalishaji, na kwa maana hiyo kilimo hichi kitakuwa chenye tija kubwa sana.
Afisa mkuu wa uvuvi Zanzibar ndugu Mohamed Said Mohamed amesema jumla ya vihori 150 vitagawiwa kwa wakulima wa mwani kisiwani Pemba kwa kuwaondoshea kero ya kubeba mwani wakati wa kuvuna na kupeleka vifaa vyao kwenye mashamba yao baharini. Mapema mkuu wa wilaya ya Micheweni Bisalama Mbaruku Khatibu amesema mwananchi yoyote atakayetumia kihori hicho kinyume na utaratibu uliopangwa, ikiwa pamoja na kutumia kwa njia ya magendo, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Lakini niwaombe sana kwamba yoyote ambaye atabainika kashirikiana na watu hawa ambao nimewasema waliokuwa hawaipendelei mema nchi yetu, kihori hicho sisi tutakunyang'anya na tutakirejesha Wizara ya Kilimo.
Nao wakulima wa mwani wakizungumza kwa nyakati tofauti wamesema utolewaji wa vihori hivyo ni muhimu, kwani ni kitendea kazi kitakachowaondoshea shida iliyokuwa ikiwakabili.
Hichi kitendo kilichofanyika ni kitendo kikubwa, ni kitendo cha faraja, kimetuonesha mwanga, na naamini upewaji wa vihori hivi vitatusaidia sana katika kuondoa zile shida ambazo kwamba mkulima hasa mwanamke anabeba mzigo kichwani, leo atakukuta kwa urahisi.
Nadhani kwamba hii itakuwa ni fursa nzuri ambayo itatusaidia kupunguza ule uharibifu na upotevu wa mwani.
Pia tunatoa shukrani zetu za dhati ili kupata vifaa hivi kujiendeleza na ukulima wetu wa mwani.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi Suleiman Rashid Omar.